Kila mtu ameumbwa na uwezo wake wa kufikiri, kila mtu ameumbwa na changamoto zake, kila mtu ameumbwa na mafanikio yake, kila mtu ameumbwa na kila kitu. That's why ukawa wewe. Hivyo usijaribu kuishi maisha ambayo mwenzako anaishi, pengine hata yeye hajawahi kuyaishi hayo maisha ambayo unahisi anayaishi. Hivyo jaribu kuwa wewe. Na huu ni ushauri ambao Idris Sultan ameutoa kwa kila mtu. Ukiuzingatia basi na imani utakukaa kichwani na kila kitu kitakuwa shkopa. Tazama.
Kuna kitu ambacho watu wengi huwa tunakisikia sana, lakini hatuwezi kukitilia maanani au kukifuatisha sana na vitu kama hivyo, kuchukulia serious. Na ni because ni mazoea. Tunataka kufanikiwa haraka sana, au tunataka tu, yani tuko very comfortable au vitu kama hivyo. Kuna watu tofauti tofauti, kuna wengine wana mafanikio madogo ambayo wao walikuwa na potential kufanya makubwa zaidi, lakini wako comfortable na hayo ambayo walionayo, to which ni mafanikio as well. Mafanikio ni nini? Mafanikio ni kile ulichopanga wewe ukakitekeleza. That's success. Kwamba haimaanishi kwamba wewe kwa sababu hujapata labda bilioni 1 kwenye akaunti yako haujafanikiwa. Je, kama sio mpango wako wewe kupata bilioni 1, kama hiyo mpango wako ulikuwa ni kupata labda 200,000, kama mpango wako ni kupata 10,000, you never know. Kwa success ni according kwa wewe umepanga mipango yako na vitu kama hivyo. Sasa kitu ambacho nilikuwa naambia watu watufuatishe ni kwamba ukiamua sasa kufanikiwa sana, it has to take time, unajua. Ni kama wali vile, umeshanipata. Ukiuwaisha unakuwa hujaiva, ukiuchelewesha nao unaweza ukawa umeungua, ukiujaza maji nao pia unakuwa bokoboko, ukiuweka maji kidogo nao pia unakuwa hauivi vizuri. Yaani unatakiwa uweze kumeasure every single time, una measure jinsi gani unafanya, unatakiwa ujianalyze mwenyewe kwamba sasa hivi nimefikia hapa katika mipango yangu, je, imefanikiwa au inakuwaje, nibadilishe njia, stuff like that. Umenipata? Kwa nini kuna njia tofauti za kufanikiwa? Ni kwa sababu watu pia tuko tofauti, uelewa tofauti, spidi tofauti, malezi tofauti, mazingira tofauti. Hivi vitu vyote tofauti pamoja na skills tofauti vinasababisha watu wanaenda kufanikiwa katika njia tofauti. For example, labda mimi hapa labda na uwezo labda mfano tu labda wa kuongea Kichina, umeshanipata? Alafu ndugu yangu mwingine hawezi kuongea Kichina. Alafu wote tunataka tufanikiwe kufanya biashara labda China, umeshanipata? Hatuwezi tukafanikiwa katika spidi sawa, umeshanipata? Lazima kuna mmoja atakuwa na advantage kulingana na kile alichonacho, and that's why you say it's different. Umeshanipata? You say it's different. Kuna different people, skills tofauti, ndio maana tunafanikiwa tofauti katika vitu. Katika industry ambayo kila mmoja labda mfano kwenye industry ya muziki, kila mmoja ameamua kuimba vitu vinavyohusiana labda na viungo viungo na mapenzi mapenzi, vitu fulani vile vya chini chini, ndani ndani, vimatusi matusi mengi na vitu kama hivyo. Try to be different nayo kuweza kupenya katika hali ya kwamba watu hawatakuona kama wewe ni mmoja wa watu wengi wanaofanya hicho kitu, wakuone wewe kama wewe. Who are you? Ji-identify wewe kama wewe, ndo una uwezo wa kusimama kwenye industry wewe kama wewe. Mwingine ameshaweka mark yake, labda yeye kuimba matusi ndio yeye, ameshaweza kummark kama yeye ndio yule pale. Wewe unakuja kuingia, wewe ndugu yangu, unakuja kuimba naye matusi, mwenzako ameshaanzisha hiyo kitu. Wewe tafuta kitu yako nyingine. Simaanishi kwamba ndio mnaimba matusi, lakini mimi namaanisha kwamba mfano tu, umeshaona hii ni mifano mingine, mingine hai, mingine mfu. Kwa hiyo unaweza ukaamua kwenye mifano yangu, kama umemwona mtu anafanya hicho kitu, basi hiyo ni juu yako wewe kama wewe. Lakini mimi natoa mfano, just be different. Mwenzako labda hata nikitoa kwenye industry nyingine tofauti kidogo, hata sio lazima. Wewe una duka lako la nguo, mwingine ana duka lake la nguo. Duka lake la nguo anauza nguo 1500, wewe unauza nguo 1500. Kwa nini waje kwako wasiende kwake? You have kama wewe. Lakini mimi natoa mfano, just be different. Mwenzako labda hata nikitoa kwenye industry nyingine tofauti kidogo, hata sio lazima. Wewe una duka lako la nguo, mwingine ana duka lake la nguo. Duka lake la nguo anauza nguo 1500, wewe unauza nguo 1500. Kwa nini waje kwako wasiende kwake? You have some, do something. Hey.